Kwingineko, huku visa vya mauaji ya wazee kwa tuhuma za uchawi vikizidi kushuhudiwa katika kaunti ya Kilifi, viongozi na mashirika ya kijamii wamehimiza jamii kuripoti visa hivyo ili kudhibiti mauaji hayo. Katika kikao cha washikadau wa masuala ya dhulma za kijinsia, viongozi hao wamesema kuwa kiini kikuu cha vitendo hivyo ni vijana kutaka kuuza mashamba ya wazazi wao, na hivyo basi kuwarai vijana kujiepusha na vitendo hivyo vya kihuni na kutafuta shughuli za kufanya ili kujiendeleza.
We have today turned the tide.
Tutafute angalau suluhu, maanake kati ya miezi 2, kati ya mwezi wa 12 na sasa hivi tumepokea visa vitano. Hivyo ndio reported cases peke yake. Tulikuwa na visa viwili Magarini sub county ndani ya Marafa, tulikuwa na visa vingine Ganze, kulikuwa na nyingine pale Kaloleni. Na hivi ukiangalia masuala ni yale yale, urithi wa mali ama ugavi wa mali. Na hawa sana sana ambao wameuawa ni wazee, wanaume, sio kina mama.
Hakuna mzazi anaweza kaa nayo miezi 9 kwa tumbo, akulee, akusomeshe, auze kila kitu chake, akusomeshe, and then one morning ageuke atake kukuroga wewe. So inakuwa watu wanasema ni perception, wanasema ni mambo ya uchawi, ameuawa kwa sababu ya uchawi. So na pia uzee si uchawi, trust me.
Baba hakiwa hajakuwa na mvi ama hana kashamba kakuuza, si mchawi. Lakini nikiona mtoto wa jirani yangu amepewa bodaboda ama amenunua bodaboda na mamake na babake, nataka kuua babu yangu babangu kwa sababu ako na nywele nyeupe ndio aninunulie bodaboda. Target yao watoto kuua wazazi au wawi na mtoto mtu wa mbali, anauawa na mtu wa familia. Kwa sababu gani? Hauze kale kaploti ako nako amnunulie bodaboda.